Yanga kwa sasa jambo la kwanza kumhitaji Chama ni sahihi, pia sio sahihi kwa sababu nitatoa ufafanuzi kwa nini sahihi. Jambo la kwanza Chama mwenyewe kwanza anaitaka klabu ya Yanga, anaitamani sana kwa sababu ukiangalia katika timu za Tanzania sasa hivi ipi inafanya vizuri ni unaanza na Yanga, unamalizia na Simba, unafuata na Azam. Kwa hiyo na mchezaji yoyote ambaye anataka mafanikio makubwa lazima atamani kule kwenye mafanikio zaidi. Kwa Chama kitu asichojua wana Simba wajue kabisa kwamba Chama anatamani kuchezea Yanga na sisi Yanga vile vile tunamhitaji Chama. Kwa watu ambao tunatakana kwa kifupi, yani kwamba Chama anaitaka Yanga na Yanga tunamtaka Chama. Kwa hiyo ndio maana una hizi zote zinazoendelea ni mchezaji mwenyewe yupo tayari aje kuichezea Yanga na sisi tupo tayari kumpokea Clatous Chama. Na nani asijua kwamba uwezo wa Chama? Chama ni kiungo bora, Chama ni kiungo mzuri sana sana, ukiacha Usimba na Yanga, ni kiuhalisia kwamba Chama ni mchezaji professional player, mchezaji wa kimataifa, mchezaji yoyote ambaye atakacheza ligi yoyote duniani. Kwa hiyo kuja kwa Yanga sisi pia tutanufaika na tunamhitaji hata aje hata leo. Kwa hiyo figisu figisu ambazo zinaendelea anytime, muda wote anaweza akatua Jangwani.
Figisu figisu zipi?
Figisu kwanza zinaanzia kwa timu yenyewe, kwa sababu unaangalia kabisa kwamba Simba wameshindwa kumaintain mkataba wa Chama, wamemaintain kuhitimisha matakwa ya Chama, wameshindwa kumtunza Chama, yani kila kitu. Kwa hiyo hata ukiangalia tangia dirisha kubwa kulikuwa sintofahamu. Timu imesafiri imeenda kule Uturuki, si kama sikosei. Walipoenda kambini kule kwa ajili ya kujiandaa na pre-season. Chama alitoka kwao akachelewa kusafiri na timu. Baada ya kutoka kwenda kule akaja Tanzania. Vipi? Kwa hiyo ikatokea sintofahamu sana. Kipindi kile kile tulimkosa padogo sana. Tumsainishe Yanga, bosi wao wa upande wa pili ambao ni Mo akamuita Chama. Bana vipi, kuna kitu gani? Bana mimi kuna moja mbili tatu. Mo akamwahidi Chama nitakutekelezea moja mbili tatu. Sawa, mimi nipo tayari, hebu nenda kule. Kwa Chama kaondoka, kurudi vipi bosi uniahidi hiki na hiki? Kama unavyojua yule mjanja mjanja anaruka ameingilia huku ametokea huku ameingilia huku ametokea huku. Kwa hiyo Chama anaona wewe. Kwa hiyo sasa hapo yani maelewano mpaka sasa hivi hamna, na ndio maana ile taarifa umeiona jana Simba wamesema bwana utovu wa nidhamu, utovu wa nidhamu. Hapana, Chama anadai maslahi yake mapana ambayo aliahidiwa na bosi tangia dirisha kubwa Chama ataka kuja kusajiliwa Yanga, bado hajatimiziwa. Kwa hiyo wao kisingizio kwamba hana utovu wa nidhamu. Hivi nani, hivi binadamu gani ambaye anamfahamu Chama, awe wa Simba awe wa Yanga, binadamu gani ambaye anaweza kaamini kwamba Chama hana utovu wa nidhamu? Ni kitu cha uongo, ni kitu cha kumsingizia. Ila kwa
Wewe mwananchi, wewe ni mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga pia. Yeah. Haya yote unayajuaje? Unayapata wapi? Sio kama unatupiga fix hapa.
Yani katika mambo haya yanapotokea siku zote kwanza unajua kabisa kwamba lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Sasa mimi nina watu wangu. Sisemi kwamba nina watu kama Mzee Mpili, hapana, ila nakwambia kabisa mimi nina watu wangu na taarifa ninazokupa ni za uhakika. Na Simba wakiteleza tu kidogo, yani wakithubutu kwamba huyo wa nini, sisi tunajiuliza tutampata lini. Kwa hiyo hizi taarifa ninazokupa sio kwamba nimekopi, hapana, ni za kwangu mimi, labda mtu aje kopi kwangu akazipesti sehemu nyingine. Kwa hiyo muda wote na mpaka sasa hivi maongezi yanaendelea na tupo katika hatua mzuri ya Chama kumkaribisha Jangwani.
Lakini inaelezwa kwamba kilichofanya Chama pigwe stop ni kwamba amejibishana na kocha wake wa viungo pale Simba. Huoni kwamba kama amejibishana na huku na uongozi wake, huoni kama akija kwenu naye atakuwa na tabia ile ile?
Ndio kwambia ndio hicho kwamba sintofahamu ambayo inaendelea. Yaani kwa kifupi wanamtafutia nini? Sababu za hapa na pale. Yaani kwa mfano leo hii unaweza kukutana na askari, kwa askari akikuhisi kitu kibaya, anataka akakutukana, wewe fala nini? Au tu lolote ambayo itakukera. Ukianza kumjibu tu kupaniki, basi anatafuta pointi papa ya kufanya ya kukamata. Lakini kwamba alikuwa na sababu zake. Ndio kitu ambacho kipo Chama na uongozi wa Simba. Wanamtegezea nini? Figisu ambazo za hapa na pale. Kwa hiyo ndio maana leo iko kwa taarifa kutoka kwamba kabidhiwa na kocha wa viungo. Kesho kutwa utasikia amemgomea Benchika sijui nini. Kesho kutwa tena utasikia oh hajaja mazoezini wiki ya sasa hivi. Kesho kutwa utasikia hili. Yote kwa nini? Kutafuta figisu, kwa sababu Simba wanachotafuta wao wanatafuta kiani kwamba nini hii tuachane naye vipi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Chama ni kipenzi cha wana Simba, hasa wanachama wao na mashabiki. Kwa hiyo pup tu mkono kwa heri, wao wanaona nini jao, ndio maana unakuta wanamtengezea nini figisu. Kwa hiyo mimi siwezi amini kwamba akija Yanga tena atafanya kwamba ataleta tena utovu wa nidhamu, sio bishana na kocha, sio bishana na viongozi, kitu kama hicho hakuna, hakipo, nakataa. Yeah.
Young Africans kumtaka Chama. Watu wengi wanakuambia kwamba sasa nyinyi watu wa Yanga kwamba Chama sio kiungo bora. Kwanza anapozesha mpira na Yanga hamutaji mchezaji ambaye mwenye kariba ya Chama, kwa sababu nyinyi mnataka wachezaji ambao wanakimbizana, yani mwendo mwendo. Tumeona kwenye viungo wenu mara nyingi hata wale ambao mliwasajili wakaondoka, wengi walikuwa mwendo mwendo kwa Chama na mfumo wa Yanga. Unamwona kwenda kuingia?
Yeah, mimi naweza kusema kwamba anaingia moja kwa moja automatically na atapata nafasi ya kucheza kwa sababu tuseme kama huko kocha wetu Gamondi tangia alipokuja sasa hivi msimu huu amekuja kubadilisha sana kwamba Yanga inaangalia kwanza na mechi wacheze position gani. Kuna mechi kweli tunahitaji kamata mwizi, kuna mechi tunahitaji zile slow game pap, umeachia, umetoa, umeachia, unamsaka mpinzani wako taratibu mpaka mnafikia hatua 18 kwenye zone mna score. Kwa hiyo kwamba Chama mimi naweza kusema kwamba atapata nafasi kwa sababu Yanga hii sio kama ile ya kocha Nabi msimu uliopita kwamba yeye ilikuwa kwamba mwanzo mwisho wapelekee moto wapinzani, lakini sasa hivi tofauti na pia la Gamondi unaona kabisa kwamba Yanga kuna kweli kwamba wanapohitaji kitu chao kweli wanahitaji kitu chao kweli, yani wapo utaki na ustaki watakusaka kwa muda wa mkimbize mkimbize, lakini kuna mechi zile ambazo nyingine sio zile za papara. Na hata hivyo kwamba mechi hiyo hiyo moja aidha tunaweza kuamua dakika labda hizi 15 twende mpira wa kasi, dakika hizi twende mpira wa slow. Kwa hiyo sasa mimi naamini Chama kuwe na Pacome pale kati, kuwe na pale mbele kidogo Aziz Ki. I say sidhani kama kuna timu yoyote ambayo inaweza ikatoka. Na ukisema kwamba Chama akabi, kwani timu ndio kwamba ndio muda wote tunakaba au muda wote ndio tunakuwa tumepoteza mpira? Yanga sasa hivi tu ndio tunamiliki mpira kama unavyoona Manchester City. Kocha wao anakuambia jambo la kwanza kaa na mali. Na unapopewa pasi ukiipokea usiwazi kuitoa moja kwa moja. Kwanza lazima una uhakika wa nini? Wa kumiliki mali kwamba niitoe wapi kwa wakati gani sahihi. Ndio Yanga sasa hivi. Kwa hiyo sio kwamba hata wakisema kwamba sio Chama, sio mpira wake slow, sio hakabi, kwamba sisi Chama hatumchukui kwa sababu ya kukaba, na sisi pia Yanga sio kwamba muda wote tunapoteza mpira tunahitaji tukabe, bali sisi ndio tunamiliki mali muda mwingi. Kwa hiyo na mimi atatufaa sana. Yeah.
Huwa mnalia sana mambo ya umri. Mlimchukua kwa mambo zote Jonas Gerard Mkude. Lakini sasa hivi Mkude haonekani yuko wapi? Sasa hivi mnamtaka Chama tena. Huoni kama mnamchukua kama kumkomoa Simba hivi? Nyie mnafanya kama kumkomoa Simba hivi, kumbe mnajikomoa wenyewe. Yaani kama mnataka kuwaumiza, kwa sababu mlimchukua Mkude, mkadhani kama mnakomoa hivi. Maumivu yanarudi kwenu maana hapati nafasi. Haya, Chama huyo kama mnataka kukomoa hivi. Sasa maumivu yakarudi tena kwenu kama ilivyotokea kwa Mkude.
Jambo la kwanza si hatukomoi, kumchukua kwa Mkude hatujakomoa. Bali wenyewe Simba walifeli kwa nani sio mchezaji sahihi kwao, sisi tukamwona sahihi na yupo na anafanya vizuri, anapata nafasi anaitumia, japokuwa sio kila mechi apangwe kwa sababu timu inakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo inategemea kwamba mechi gani huyo aanze huyo amalize, au sio? Lakini afu pia na kitu kingine, Chama huwezi kumfanyisha na Mkude. Ndio maana nikasema kwamba Chama anapokuja ndani ya Yanga atapata namba moja kwa moja, kwa sababu ni profile yake kubwa kuliko Mkude, sawa. Japokuwa kwa maweza akasema kwamba nafasi anazocheza inaweza ikawa sawa, lakini ni Chama ni zaidi ya Mkude. Chama na vitu vingi sana tofauti na Mkude. Kwa hiyo na swala umri Chama bado mimi naona umri bado unaruhusu. Huwezi kufanyisha na Saido. Wao chukua Saido kama watukomoa ndio madhara yake sasa hivi wenyewe wana Simba.
Lakini Saido alikuwa nje ya Yanga tayari. Walimchukua kwa Gita.
Sawa, alikuwa nje lakini figisu zilianzia wao kumhitaji Saido. Kwa hiyo na siku zote hata kama una demu labda unashindwa kumtimizia mahitaji afu akapata mwana mwingine ambaye mahitaji naomba hichi hapo, naomba hichi, watakuwa na boya. Ndio sasa sana kule zilianza figisu za chini kwa chini. Kwa hiyo kwa kutafutia nini timing, alipopata ile nafasi au tunakupiga chini. Yaani tumeachana leo, siku ya pili katangazwa huko. Sasa unafikiri nini? Siku na kitu hapo kilikuwa kinaendelea baina ya Saido na Simba kabla ya hizi sisi kusema bwana tunaachana naye. Ndio kitu ambacho kilikuwepo kule kwao. Sasa walipomchukua wao wanasema wametukomoa, kumbe wanajikomoa Wenyewe anadondoka dondoka hata sasa hivi, yani amiliki mpira, anapiga ovyo. Si alikuwa kila follow ikipatikana pale karibu na 18 nje kidogo ana score, lakini sasa hivi lazima apaishe au anagonga ukuta, mpira unatena kati, wanaanza kusafuta na bola. Tofauti na sisi Chama akija pale moja kwa moja mle unaruhusu na atakuja kufanya makubwa, na hatuwakomoi bali wao ndo watakomoka na watajutia kwa nini wamemwacha Chama.
Mudi Kibeshe anakuambia kwamba watajutia kwa nini wamemwacha Chama. Hawakomoi bali wanajikomoa wenyewe. Bwana Kibeshe, shukrani sana. Nadhani tutazungumza mengi zaidi kwa sababu mengi yanaendelea kuzungumzwa. Kwa hiyo kuna mengi tutayazungumza.
Fresh. Thank you.